Tunzi. Vipi? Mbona unapita bila kunisalimia?
Nisamehe tu dada yangu. Ni mawazo tu amenifanya mpaka sijakuona.
Mawazo? Kwema?
Kwema, ila sio sana. Na muda mrefu sijamuona Dizonga. Na sijui hata yupo wapi. Na hii sio kawaida yake kukaa siku zote hizo bila kumuona.
Ah, ni kweli. Hata mimi hizo taarifa pia nimezipata. Lakini sijaikawa amezulika na Kimungu kwa sababu alikuwa anashirikiana na Siwa. Au labda anaweza kawa yupo himaya nyingine. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tuwe tu wavumilivu kwa kipindi hiki.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu tuko pamoja na wewe. Usije ukaona labda kama uko peke yako katika hili swala. Kwa hiyo chochote utakachokuwa unakipata tunajulishana.
Nashukuru. Basi acha mimi niende.
Sawa.
We mjalana wewe. Ha! Yaani hata sijui nikufanyeje. Maana umekuja kwenye kambi ya jeshi wewe mwenyewe, hali ya kuwa kwenu ulipotoka ulikuwa nakatoa biskuti mamako. Mama, nikatie biskuti. Sasa kabla sijakumanyua, ngoja nikuimbie wimbo wako mzuri. Mwana Isaya we. Wezi hizo wewe, umekuja mwenyewe, naona una kipele kwenye msitu wa Kola, kwenye msitu wa Kola, msitu wa Kola. We mshenzi. Sasa ngoja nikumanyue manyu kifo cha chura mguu mende.
Mwakalinga, niko radhi kufa kwa ajili ya kuitetea himaya ya Mbwigu, na siko radhi kuona nyinyi mnafanya ujinga ujinga wenu na kumtesa rafiki yangu Dizonga.
Eti fyoko, fyoko nyoso nyoso, nyoso fyoko. Unasemaje wewe?
Niko radhi kufa na sio kwa ajili ya kufanya upuuzi wenu. Mwakalinga!
Mjalana we. Yaani umekuja kunyoa pala afu unataka uchongwe. Mshenzi wewe.
Kimungu, kwa nini sasa hivi mnafanya mambo bila kunishirikisha?
Chite, mambo gani hayo?
Mambo mengi sana mnishirikishi.
Chite, unaniweka njia panda. Hebu niambie, kitu gani mimi sijakushirikisha?
Mna maana gani kumkamata Dizonga? Amewakosea nini?
Unajua fika kwenye himaya nilishai kusema mwana himaya yote Atakaye tofauti na maagizo yangu, sitocheka naye. Aidha nimuue au nimpe mateso makali. Na kwa nini umemuulizia Dizonga? Mwakalinga,
Naam Kimungu.
mbona mapema hapa kwangu? Kuna nini?
Ni mmoja kugea taarifa. Kuna mwanamume mmoja nimemmanyua manyu kifo cha mende mguu chura na kummanyua chwa. Zizo nimemficha na nimemteka nimempeleka huko kwenye msitu wa Kola.
Kazi nzuri sana. Sijategemea. Acha nikupe hongera yako. Chite, unaweza ukaenda. Muda ukifika utajua kila kitu.
Na Uchite hapa sasa hivi vipi? Maana sio kawaida yake kumuona hapa kwako. Na ile jicho ambalo mimi kwa naniangalia si jicho zuri. Mmekofishana nini?
Hapana. Mwakalinga, mimi mwenyewe najiuliza, Chite amejuaje mipango yetu? Na huu mpango tulipanga mimi na wewe. Na ulisema kabisa asijue mtu yoyote. Imekuwaje?
Yani iko vipi? Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo nikaamua tu nimwambie Chite kwa sababu naye ni mshirika wetu.
Mwakalinga, vipi akaenda kumwambia binti Kitunzi?
Najua Chite hana urafiki na Kitunzi. Na wala sijawahi kuwaona wakishirikiana kwa jambo lolote lile, na wala kuwa karibu. Kwa hiyo hilo Kimungu lisikupe hata hofu.
Inaonekana una kitu kijana. Unajua yote hayo? Kazi nzuri. Nakupa maagizo. Nenda kamwambie Chite ajiandae. Twende msitu wa Kola. Tukawape mateso makali vijana hao.
Na nilivyowapania hii Zizo na Dizonga, nitawamanyua manyu na kuwashenyenda, na hamu nao na uchu nao nitawafanya kama kidokezo cha mboga.
Unaweza ukaenda. Mimi ndio Kimungu. Naona utawala ule pale unakuja. Acha nianze kuwalambisha dawa.
Chite, hem subiri kwanza kabla hujaingia ndani.
Vipi? Mbona umekuja tena hapa? Kuna nini?
Nilijua tu kama utajiana. Mimi sija kuomba mzigo, ila nimekuja kuambia tu inabidi tutoke hapa tumpitie Kimungu ili tuende kule tukamanyua kitadizonga manyu kifo cha mende mguu paka na kuwapakua paku kama uji asubuhi. Kikombe kimoja watu wanne wanne, alafu wa mwisho tuanee kiosha kikombe. Sumelilia mapenzi mama, acha akuteze dada.
Kwa hiyo kwako naona furaha uongo?
Kwangu ni furaha. Nachokitaka mimi si naona napelekea wale. Hatuna muda wa kupoteza. Inabidi tuondoke, na hii sio ombi, ni lazima. Shenzi, tuondoke dada.
Dizonga! Dizonga! Dizonga!
Zizo, umefikaje hapa?
Nimekuja kukuokoa rafiki yangu. Siwezi nikakuacha unateseka.
Zizo, umejitafutia matatizo. Maana Kimungu ameweka ulinzi mkali sana hapa. Unaona sasa kilichokukuta.
Dizonga, siwezi nikakuacha rafiki yangu ufe. Niko radhi kwa lolote lile. Na siwezi nikamwogopa Kimungu.
Zizo, haiwezekani tena. Maana Kimungu muda si mwingi amesema anakuja kunitoa uhai.
Sura zao kama takataka zile. Mwakalinga,
Naam Kimungu.
huu ni muda wa kufanya kazi yako. Hakikisha huyo mbwa anaongea yote, nani anashirikiana zaidi?
Kimungu, hilo limeisha. Ngoja nikamzagamue. We mshenzi wewe. Kama sijakutemea mate, basi nitakutemea swaga, mtoto wa kike wewe. Na kumaindi.
Mwakalinga, acha!
We mbwa, funga bakuli lako, takataka moja. Tite, hakikisha huyo mbwa anafunga bakuli lake, mtese vilivyo. Tite, nono unaleta masiara. Nenda, ondoka. Toka. We mbwa, leo nitaonyesha joto jiwe. Unajikuta kelele sana.
Kimungu, mwache! Kwani ana kosa?
Takataka moja. Unakuta unalala, unalala kwa mamako hapa. We mbwa, funga bakuli lako. Paka mzungu wewe. Wakalinga,
Kimungu.
naona matatizo tuliwapatia hapa yanatosha. Hivyo basi nakuacha kwa ajili ya ulinzi, lakini naomba ushike hiki kitu, kitakulinda. Hakikisha hakuna mbwa yoyote atakayeingia hapa, na atakayeingia hapa hakuna kumwacha salama. Ni
Sa nimekuelewa Kimungu.
ola kozembe.
Siwa! Siwa!
Abe.
Amani kwako mwanambwigu.
Na kwako pia.
Siwa, nimekuja kukupa taarifa kuwa Zizo amekamatwa kipindi anaenda kumuokoa Dizonga. Yaani sijui tunafanyaje kumuokoa Dizonga na Zizo.
Mimi nilijua tu haya lazima yamkute. Nimejaribu kumkataza lakini imeshindikana. Kila siku matatizo, ukimwambia hata haelewi. Naye atakuwa amesababisha kimungu. Ah.
Haina haja ya kulalamika. Tuna muda mdogo sana. Kama inawezekana tufanye mchakato ili tukawaokoe.
Mimi peke yangu siwezi na sijui cha kufanya ni nini. Labda ngoja niende kwa Kivumbi, pengine atatusaidia.
Kalunde,
Amani iwe kwako mwanambuzi.
na kwako pia Kalunde. Hii imekuwa kama fursa kwangu. Kukutana kwangu kwako ni jambo la faraja sana, na we ni mwanamke mzuri sana, natamani uwe nami kimapenzi. Hakika sijaona mwanamke mzuri kukuzidi wewe katika himaya hii Kalunde. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Nimetokea kukupenda sana Kalunde, au unasemaje
Hivi wewe Kisarawe, si una mke wako nyumbani?
Kalunde? Kuhusu mke wangu mambo hayo wewe achana nayo. Hapa naeleza hisia zangu kwako. Kuhusu mimi kuwa na mke haijalishi, lakini heshimu hisia zangu. Nakupenda Kalunde, nahitaji uwe wangu.
Yaani najuta kupoteza muda wangu kusimama hapa kusikiliza, kwa sababu nilitegemea hata huu muda sasa ungeniulizia kuhusu Zizo na Dizonga. Yaani unajua kabisa ni watu ambao wamepotea hapa katika himaya yetu hawaonekani, lakini huu muda unautumia hapa kuongea ujinga wako. Kwa ajili gani usingetumia huu muda kwenda kuwatafuta Zizo na Dizonga?
Kalunde, sikuwa natambua hilo kabla, Lakini hapa ndo unanifumbua akili yangu. Sikuwa najua kuwa Zizo na Dizonga hawajulikani walipo. Ila nitalifanyia kazi swala hilo. Lakini hata we pia naomba ufanyie kazi ombi langu. Nakupenda Kalunde.
Kivumbi, unakumbuka nilikufuata na kukwambia kuwa Zizo anaelekea katika msitu wa Kola kumsaidia Dizonga na ukaniambia nisubiri?
Ndio nakumbuka. Na bado nalifanyia kazi. Vipi kwani?
Unajua kinachoendelea ni nini? Mpaka sasa ninavyoongea, Zizo amekamatwa naye ni miongoni mwa kifungo pamoja na Dizonga. Kivumbi, nahitaji msaada wako, maana peke yangu siwezi. Nahitaji tuelekee katika msitu wa Kola kumsaidia Zizo pamoja na Dizonga. Sipo tayari kuona mtu ambaye ananisaidia anaingia katika matatizo.
Nani amekupa hizi taarifa?
Ameniambia Chite alikuja nyumbani.
Sawa. Mimi na wewe kwa muda huu hatuwezi kwenda kwenye msitu wa Kola kwa sababu hamna anayepajua. Ila tutoke hapa, mimi na wewe tuelekee kwa Chite ili atugee mlolongo wa kufika kwenye msitu wa Kola.
Sawa, twende sasa hivi, tufanye haraka.
Amani iwe kwako mwanangu.
Na kwako pia.
Kitego, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Usijimalize kaka. Najua kila kitu. So unajua tena macho yangu kama popo, mchana hayaoni, usiku yanaona. Vipi? Kawakubalia au ndo domo zege? Aliongea bila kuwepo mchanga na kokoto.
Kitego, umeshaanza mambo yako. Hebu tuache hayo. Hivi una taarifa kuwa Zizo na Dizonga hawajulikani walipo?
Taarifa hizo ni ngeni masikioni mwangu. Wewe umezipata wapi?
Kitego, sasa umbea wako una faida gani ikiwa mambo muhimu yanayohusu himaya hii huyajui?
Siku mbili hizi nimeshinda sana kwa chifu. Kwa hiyo siwezi kuelewa kila kitu kinachoendelea huko katika himaya.
Kitego, wanahimaya wengi wanajua kuhusu swala hilo, kuwa Zizo na Dizonga hawapo katika himaya hii na hawajulikani walipo.
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hilo?
Kitego, mi naona hakuna cha kufanya zaidi ya umbea wako kusaidia katika hili. Mi naona ufanye uchunguzi ili tujue walipo.
Basi sawa, niachie mimi. Nitajua nini la kufanya.
Sawa.
Chite, nadhani unashangazwa na ujio wetu hapa, lakini sisi tumekuja hapa kwa swala moja tu. Kwa Dizonga na Zizo wamekamatwa, si ndio?
Ndiyo, Dizonga na Zizo wamekamatwa na pia wamefichwa katikati ya msitu wa Kola, na huo msitu ni hatari sana.
Sawa, ila tupo chini ya miguu yako, tunaomba utusaidie kutupeleka ili tujue jinsi gani tunaokoa Zizo na Dizonga.
Sawa, mimi nitawasaidia, lakini sitofika hadi pale kwenye msitu wa Kola, nitaishia njiani. Na pia mnapoenda, naombeni muwe makini sana, maana ule msitu Kimungu ameweka ulinzi kila sehemu. Inabidi muwe makini sana mnapoenda.
Sawa, japokuwa ni msaada wako mdogo, lakini tutashukuru hivyo hivyo, utakuwa kama umetupa njia.
Twendeni.